Akhlaqi wallahi, akhlaqi nashukuru sana sana. Mimi mpaka nafanya kujiuliza, akhlaqi sio katika malengo yake. Akhlaqi yashughulikia wagonjwa, lakini yanataka kutoa risala duniani, yanataka kutoa risala duniani na kuwaonyesha watu kuna watu wanahitaji msaada tena wa haraka. Hao wanahitaji msaada jamani. Huyu kila atakavyolelewa na mtu yoyote hakuna kama vile mtoto wake. Na ndio Mwenyezi Mungu akaiweka imma yablughanna indaka alkibar, akifikia sio utu uzima, akifikia kwako, alafu utu uzima kaja baadaye, bi maana awe nyumbani kwa mtoto wake. Kuna kijana mmoja anaitwa Ahmad. Siku moja akamchukua mzazi wake anampeleka kwa nyumba za wazee. Ahmad amwambia baba, babu ampeleka wapi? Asema tulia, utakwenda kujua huko. Mtoto Ahmad kafanya matatizo mpaka naye kaingia ndani ya gari. Baba akipiga kurasa, baba ni wapi hapa? Amwambia hapa ni kona ya, tufanye kama ni kona ya mabawa, andika. Wapi hapa? Ambia hapa tuko Tangamano. Hapa mpaka mwisho. Amwambia mbona una maswali mengi sana wewe mwanangu? Sema nitaka na wewe ukifikia umri kama huyu babu, nikupeleke huko nikompeleka.
Subhanallah.
Sio mchukua mpeleka huko. Naandika hizi eneo nitakuwa na mimi. Lakini ujue nitakuja kukulipa. Natoa risala wallahi. Kila aliyomleta mzazi wake hapa najua atakuja kumfika haya na zaidi ya haya. Falamma balaghta sinna wal ghayata allati kuntu uamiluha ja'alta jazai ghilzatan wa fadhadhatan ka'annaka anta almun'imu almutafaddilu faya laita in lam tara haqqa ubuwati laf'alta kajari almujawiru yaf'alu. Akhlaqi wallahi mna haki ya kupongezwa. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie hichi ambacho tumekifanya kiwe katika mizani ya mema yetu, na Mwenyezi Mungu ni sababu ya kutusamehe. Ya mwisho nikitoa risala duniani ambao wamekuwa ni chanzo cha kuanzisha mambo haya. Waislamu kwetu mambo haya si hatuna. Waislamu mambo haya kwetu hatuna. Na birrul walidaini hii sio. Namalizia kusema Mtume wa Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiomba Allahumma inni a'udhu bika an uradda ila aridhalil umri, Mola wangu najikinga kwako nisifikie utu uzima wa kupindukia, kwa sababu utu uzima huu una madhara mengi ambayo yanaweza kujitokeza. Mimi natoa risala kwa wale ambao ni wasimamizi hasa, waonee huruma hawa, waonee huruma. Kuna wengine hawaoni, kuna wengine hawasikii, na hawa hata kama ni wazima, wallahi lazima waumwe hawa. Wana vitu ndani ya nafsi zao. Huyu kuja kumtupala hapa lazima aumwe. Huyu lazima awe mgonjwa, huyu lazima awe mgonjwa. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu, Allahumma inni qad ballaghta, Allahumma ashhad. Allahumma ashhad ya hayy ya qayyum. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakhtima lana bi khair. Mwenyezi Mungu tupe mwisho mwema. Mwenyezi Mungu tusamee makosa yetu. Mwenyezi Mungu tuliyofanya ni madogo sana. Naomba Mwenyezi Mungu ya Rabbal Alamin, hawa ambao walikuwa hapa ni katika Uislamu, Mwenyezi Mungu wajalie wafe ni Waislamu. Ya Rabb, wape thabati kitakachokuja chochote, wafe wakiwa ni Waislamu. Na wale ambao wanaotelekeza, ya Allah ya Allah, nakuomba Mwenyezi Mungu asife mpaka waje wayaone. Jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa turudi katika maeneo yetu kwa ajili ya mambo mengine. Shukran, jazakumullahu khair.
Haya.